Kwa pekee rafiki yangu Chatanga, leo nimeshangaa mara yangu ya kwanza kusimama hivi leo, akiwa anakuja Dar es Salaam amekata kadi kama level 1, tukashare naye mawazo mawili matatu. Nilikuwa level ya 8. Nilikuwa level ya 8. Lakini leo nimeshangaa. Sina budi kumwambia Mungu asante sana kwa ajili ya Chatanga. CEO, mkurugenzi Arusha, Mungu akubariki sana. Kazi yako ni njema na Mungu akuzidishe zaidi. Eternal oye! Mungu awabariki sana viongozi wote. Ninaona mmependeza sana. Hebu muangalie jirani yako hapo, mwambie kwamba wewe ni mzuri mno. Mwalimu, asante sana. Nimejifunza kitu wakati unafundisha. Mungu akakuzidisha zaidi na zaidi. Baada ya kusema haya, niseme tu haya machache. Kwa majina naitwa Paulo Bryson Joakim Ndegarisho Macha. Majina mengine hata uachane nayo sasa, useme tu Macha. Macha, napenda sana kusema Mungu ni mzuri. Nina sababu kwa nasema Mungu ni mzuri. Hebu nigeukie tena jirani yako mwambie Mungu ni mzuri. Mpe kwa sauti yako uliyopewa na mwambie Mungu ni mzuri. Hebu tikisa bega lake mwambie hivyo unamjua Mungu wewe. Mwambie Mungu hana ubaguzi. Alafu mwambie sasa changamka. Wangapi wamechangamka? Haya, asante sana. Ninasema Mungu ni mzuri kwa sababu ya mambo nataka tunishie nawe dakika 1, 2, ya 3 namaliza, na 4, 5, 6, 7 nitashare nini nimefanya tena. Nianze na hiyo kwamba kwa nini nasema Mungu ni mzuri. Nasema Mungu ni mzuri kwa sababu Mungu hana upendeleo. Mungu ni wa wote wenye mwili. Mungu haangalii nimezaliwa namna gani na ninaishi namna gani. Mungu ni wa wote wenye mwili. Kwa nini? Macha unayemwona hapa mbele yako leo, naye anaitwa top leader East Africa kupitia Eternal International level ya 9, amheshimiwa trillionaire level 10. Nikifikaga hapo huwa najitafakari sana. Kwa nini najitafakari? Macha unayemwona hapa mbele yako alizaliwa kwenye familia maskini sana. Nyumba yetu ilikuwa ya miti na kamba, kitanda cha miti na kamba, godoro ngozi ya ng'ombe. Hapo ndipo alipozaliwa huyu. Akasoma kama wengine walivyosoma. Ninashukuru nilikuwa ninasikia masters ya uchumi, nikasikia pharmacy ya sini, yani vyeti vyao vina majina, sema vina majina. Na huyu naye alibahatika kusoma katika watoto wanne, yeye ana elimu kubwa kuliko wote. Ukweli nimesoma, nina PhD. PhD yangu hii ni hatari sana. Kila nikienda sehemu kuomba kazi huwa hawanipi, wanaogopa, walikuwa wanaogopa. Wanawaza pesa ngapi watanilipa. Kwa maana cheti changu kimeandikwa hivi: mtaji wa maskini ni nguvu yake mwenyewe. Eti hapo sasa watapata hela ya kunipa. Si ni kubwa mno. Kila nitakapoomba wanasema wewe kwa kweli utatufilisi kampuni, maana unahitaji hela ndefu. Lakini wengine nasikia ana cheti cha master, ana cheti sijui na yani vina majina yake vyeti vyao, lakini changu mtaji wa maskini ni nguvu yake mwenyewe. Hamuoni kwamba mimi ni msomi mkubwa? Kwani kuna wengine wasomi kama mimi wenye vyeti vya aina hiyo?
Hebu kama mpo nyosha mkono nikuone kama una cheti kama cha kumbe tupo. Mungu awabariki sana. Kumbe siko peke yangu. Nilisoma mpaka darasa la 7. Elimu aliyefuata akakomea darasa la 4. Elimu aliyefuata akakomea darasa la 2. Elimu iliyofuata alisomea mbinguni, ni dada yangu, Mungu alimuita mbinguni akampenda zaidi. Kwa hiyo tukabaki wanaume watatu. Lakini kati ya hao mimi ndo na elimu kubwa ya darasa la 7. PhD. Kwa hiyo mimi ni PhD. Kwenye familia naheshimika kwamba nimesoma sana. Etenoe. Ndio. Macha unayemuona hapa baada ya kumaliza PhD yake alienda kuvua samaki. Nimekuwa mvuvi wa samaki miaka 8 Ziwa Victoria. Siku ya kuagana na maji tulikuwa tunatoka Goziba kuelekea kisiwa cha Kagongo Nyasaungu Musoma. Tulikuwa watu 29 kwenye boti. Bahati mbaya upepo ukatokea tukazama. Tulibaki watu 4 tumeshikilia kwenye dumu. Ilikuwa saa 9. Usiku kaingia kukapambasuka, mmoja akasema amechoka akaachia. Siku ya pili kukapambasuka, mmoja naye akachoka akaachia. Siku ya tatu kukapambasuka, siku ya nne mwingine anaanza kusema amechoka. Wakati anaimba anachoka, boti ikatokea ikatokoa watu wawili. Kwa hiyo katika watu 29 tukawa tumebaki wawili, akiwepo huyu aliyesimama mbele yake. Kwa nini nisiseme Mungu ni mzuri? Haya, mwambie jirani yako Mungu ni mzuri. Okay, kuanzia hapo niliagana na maji, nikaenda machimbo kwa sababu nilikuwa na ndoto. Nikiwa darasa la 4 nilikuwa nasema siku moja lazima niwe na kituo cha watoto yatima. Siku nikiwa mkubwa lazima niwe na kituo cha watoto yatima. Na hiyo ndiyo ndoto yangu mpaka leo. Na Mungu atanisaidia nitaitimiza. Eternal oye! Eternal oye! Basi nikakimbia kwenda machimbo. Nimekuwa mchimba madini kwa maana ya kwenye duara muda wa miaka mitatu. Miaka mitatu. Siku ya kuagana na machimbo nilisahau maski ya kuvaa kukinga vumbi. Ila nilimwona mwenzangu kama ameishika. Tunaingia kwenye duara yetu tuliyokuwa tunaichimba, tuliyokuwa tunamilikiwa na bosi wetu. Tulikuwa watu 12. Tumeingia kule nikamuomba nipe maski yangu niweke. Akasema nikubebee maski kama baba yangu. Akanipa matusi. Nikakasirika, kule ni ubabe ubabe. Nikamkamata. Na yeye akanikamata. Namwambia utaifuata, na ananiambia sifuati, utafuata mwenyewe. Wakati tunatikisana pale, nikajipima mimi uwezo. Nikaona kakifua kangu kalikuwa kembamba. Jamaa alikifua limefanyaje? Limetuna. Moyoni nikasema hapa napigwa asubuhi kabla jua halijazama. Nikamwachia, nikabakiza ukali wa mdomoni. Nikasema ngoja niifuate, narudi utaniona. Utanifanya nini? Huku naondoka. Wakati naondoka nikasikia vuu, vumbi hilo, nikaongeza mwendo, natoka nje, naona watu wanakimbia kuelekea nilikotokea. Wenzangu 11 waliisha namna hiyo. Ninaposema Mungu ni mwema, nina maana. Mwambie jirani yako Mungu ni mwema. Mwambie Mungu anakupenda sana. Iliniuma sana kwa sababu walikuwa ni marafiki zangu. Tulikuwa tunagombana kazini lakini tunanunuliana chakula. Kwa hiyo ilikuwa ni msiba mkali sana kwangu. Baada ya hapo niliagana na machimbo, lakini nikiwa na shilingi 300,000 mfukoni. Narudi nyumbani kwa miaka mitatu na shilingi 300,000. Maana yake kila mwaka nilikuwa natumikia shilingi 100,000. Namshukuru Mungu, nilipofika nyumbani nikiwa nimetulia, nikaenda kwenye center kuangalia, huku ninawaza sasa naenda kufanya nini, machimbo sitaki tena, kama nilivyoaga kwenye maji. Ndipo nikaona kwenye TV. Mimi Dar es Salaam nimeionea kwenye TV. Mwambie jirani yako TV. Kwenye center kijijini kwetu. Nikiwa ninaangalia ile TV, nikaona mji wa Dar es Salaam na magari yanapita. Nikaona hapa panafaa kwenda kutafuta maisha. Ndipo nikaulizia nauli ya kuja Dar es Salaam, kule Dar es Salaam. Nikaelezwa, nikakata tiketi, hela nyingine nikamwachia mama, maana mama nilikuwa namwambia mama usiwaze, umezaa mtoto wa kiume, siku moja tutafanikiwa. Kwa hiyo pilika zangu zote jicho lilikuwa kwa nani? Kwa mama. Nikaruka nikiwa nimebakiza hakiba ya shilingi 24,000 mfukoni.
2,000 niliitumia njiani. Nafika Dar es Salaam usiku. Nilipofika nikaona mataya, nikajua huu ndo mji wenyewe. Na kweli heka heka ziko nyingi. Nikanunua boksi kulala na vinguo vyangu nikaweka kisogo, na viatu nikavua vilikuwa vya jumbo nikaweka kisago. Nashtuka havipo viatu, nguo hazipo, naangalia mifuko yote iko nje. Hivyo ndio nilivyokaribishwa Dar es Salaam. Mwambie jirani yako huyo jamaa alikaribishwa namna hiyo. Kwa hiyo ninaamka asubuhi sina hata senti. Nikamwona mzee, lakini napekua chini nina socks na zenyewe nikakasirika nikazivua, nikazitupa huko. Kwa hiyo napekua, nikaona mtu anasukuma troli, nikaenda kumuuliza, ni mzee. Nikamwelezea, akaniambia matroli yana kila troli na mtu, ila nikusaidie kijana. Kwanza usiseme wewe ni mgeni, watakupitisha mitaani, watakuvulisha hata hizo nguo ulizonazo, watauza wavutie sigara. Sasa wewe onekana ni mwenyeji. Kuna magari yataingia hapa kupakia uchafu, ukiyaona pakia, utaishi na Mungu atakusaidia. Nikasema amina. Baada ya hapo kweli magari yakaingia. Nashukuru siku hiyo nilikimbia nikapakia pakia, nikapata shilingi 300. Nikapata kununua chapati na maji. Niliishi maisha ya namna hiyo ndani ya miezi mitatu. Siku moja nakutana na mtu mmoja akatusikiza tunagombania kibarua. Akatambua lugha. Mimi ni Mchaga wa Olodimoshi, Kidia Ureni, lakini mama yangu ni Msukuma wa Mwanza na ndiko tumekulia sasa. Kwa hiyo lafudhi yangu imezama sana huko kanda ya wapi? Ya Ziwa. Maisha yangu hata leo nikisema naenda nyumbani nitakimbia kwenda Kahama, ndiko kwenye mji wa baba. Nikisema naenda kwa babu nitakuja Moshi, Olodimoshi, Kidia Ureni. Baada ya kufika hapo, ukweli alisimama akitusikiliza tunavyogombana, akatambua huyu mtu ni wa kanda ya Ziwa. Ndipo akasema kwa lugha ya kule. Baada ya kujibizana pale akanibeba, alienda kunifundisha kuponda kokoto. Nimekuwa mponda kokoto kwa mwaka mmoja na nusu. Baada ya hapo nikaanza kupakia tofali na mawe kwenye malori. Hiki kidole unachokiona kimekatwa na mawe. Jiwe lilitushinda kulipandisha, wenzangu kulikwepa, likanisagia pale kwenye kigongo cha tipa. Bahati nzuri alikurudi likaingia ndani kule, lakini hiki kipisi kikawa hakipo. Hiki hapo. Nimefanya hiyo kazi kwa miaka mitatu, nikaingia kwenye kufyatua tofali hizi za kukimbiza. Nikaanza kukimbiza tofali nikiwa na ndoto. Nikawa natengeneza kibubu, mama naye akinipigia simu, mwanangu wewe unataka mpaka nife bila kuona mwijukuu. Sasa wakati huo nikawa sasa nimemjua na Mungu, nikisoma huku kwa Mungu anasema usikwapue, lazima utoe mahali. Sasa nini kifanyike? Nikawekeza kwenye kibubu. Kibubu nilipokuja kukipasua kilikuwa na hela nzuri, nikatafuta mchumba, nikaoa, nikamfikishia kwenye chumba changu nilichokuwa nalipia 5,000. Hakina sakafu, nina godoro la 15,000 na mkeka. Maisha tukaanzia hapo na mke wangu. Mimi ukweli niseme ukweli, nampenda sana mke wangu. Nina mke mzuri. Ndiyo, mwenye wivu ajinyonge, nipigie tu makofi. Asante sana. Kwa nini nasema hivyo? Alinivumilia maisha ya chini sana. Mpaka leo tunaye. Toka sifuri, hakuwahi kunibeza, hakuwahi kunitishia, ila kwao kulikuwa na vitu. Ila mimi kwangu alipokuja sasa hakuna vitu, lakini alinivumilia. Kwa nini nisimpende? Lakini nashukuru Mungu, wakati tunaendelea tukapata na watoto wa kwanza na wa pili, tukiwa na godoro letu hilo hilo. Nikiwa nafyatua tofali, naambiwa sasa wewe kifua kimeshakuwa shughuli, hutakiwi tena kuguswa na vumbi. Maisha yako hivyo. Nini kifanyike? Tulikuwa na kibubu chetu tukakapasua, tukakuta na shilingi 58,000. Akaniambia mke wangu, twende, kuna siku ulinipa hela nikaenda Kariakoo. Duka niliyoingia nilirudi na vyombo vya kutosha. Inaonekana lile duka linauza vyombo vya jumla. Basi nikaenda, akanipeleka mpaka pale tukanunua vyombo vya shilingi 54,000. Nikaanza kupita nyumba kwa nyumba nikiwa muuza chupa za chai, glasi na sahani za mifupa. Kwa jina maarufu sasa nikatambulika kama Chinga. Nimeishi katika maisha ya uchinga kwa miaka mitatu. Nikiwa sasa nina mtaji wa shilingi 250,000. Ninalisha familia yangu, ninalipa kodi ya shilingi 5,000. Na mke wangu nimemfungulia banda la mkaa. Tayari anauza kwa gunia kamoja, na nilianza na debe moja, hatimaye pamoja na watoto.
Lakini si hayo mimi ambayo yananifurahisha sana. Mimi kinachonifurahisha kwenye Eternal ni kwamba Eternal imenipa family kubwa. Nimekuwa na ndugu wengi, nimekuwa na rafiki wengi, nimekuwa kila ninapoenda najisikia kukumbatiwa. Hebu tazama hata hapa leo, nina ndugu wa kutosha, nina rafiki wa kutosha, nina familia ya kutosha. Hiyo kwangu ni shukrani kubwa sana kwa Mungu. Yaani tunapokelewa kama, yani hivi na mimi mfyatua tofali napokelewa kama waziri. Mungu awabariki sana kwa mapokezi yenu ya Arusha. Mbarikiwe sana. Yalikuwa ni mapokezi ambayo mpaka yalinisisimua nywele kwamba hivi mfyatua tofali naye anapokelewa kwa namna hii. Lakini yote hayo imeyafanya nini? Eternal. Mithali 3:27 anasema usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Wala usimwambie jirani yako nenda halafu rudi, wakati kitu hicho unacho karibu na wewe. Mimi naishukuru Eternal kwa sababu imenikutanisha na watu, imenikutanisha na ndugu wengi. Mbili, naishukuru kwamba maisha yangu sasa yamebadilika. Nilivyokuwa sivyo nilivyo, na nilivyo sasa sivyo nitakavyokuwa, na ninajua ulivyokuwa sivyo ulivyo sasa, na ulivyo sasa sivyo utakavyokuwa. Mgeukie jirani yako, mwambie nilivyo leo. Mwambie na Mungu akusikie, mwambie nilivyo leo sivyo nitakavyokuwa kesho. Kwa hiyo kuanzia leo, mwambie ukiwa na ukazia kwa kumaanisha, mwambie kuanzia leo uniheshimu, usiniangalie hivi hivi, mimi ni tajiri. Nani tajiri anaojiona hapa? Mwenyekiti aliyekaa hapa. Weka namna hii tukutane wani wa. Sasa namaliza dakika zangu za mwisho mbili. Nisikilize hapa kwa makini. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya Macha. Lakini cha mno hadithi hii haiwezi kabadilisha kuleta mafanikio. Vitu ambavyo vitaleta mabadiliko au mafanikio ni hivi ambavyo nitavitaja kwa dakika hizi mbili. Uwe navyo tu makini. Kwamba je, unawezaje kufanikiwa sasa? Macha nifanya nini? Nilipoanza Eternal nilipata vipingamizi vingi. Kwanza wa karibu yangu hawakunikubali kutokana na jinsi walivyokuwa wananijua. Ndugu zangu ndio kabisa. Marafiki zangu ambao tulikuwa tunauza nao vyombo ndo kabisa. Wateja wangu ndo walikuwa watu wa kwanza kuwaita, walikuwa wananipiga maswali. Hivi wewe Macha umesema afya na uchumi, kwa hiyo umeshasoma na kumaliza chuo kikuu? Ilikuwa changamoto kwangu. Lakini Mungu alinipa watu wasionijua na wasiowajua, na ndio nikatoka nao. Aliponipa wale watu kwa mwezi wa kwanza nikapata watu 76. Mwezi wa pili nilikuwa na watu 180. Mwezi wa tatu nilikuwa na watu 340. Na mwezi wa nne nikawa na watu 480. Mwezi wangu wa sita ninaingia level 7 nilikuwa na watu 2800. Na leo nina umati wa watu nyuma yangu. Nina watu wengi wanaendesha magari, nina watu wengi wanafurahia maisha, akiwemo Madam Tatu hapa aliyesimama hapa. Huyo ni kizazi changu cha 15 huko chini. Tatu Shabani anaanza, mimi ninaingia level ya 8, naenda level ya 8. Lakini ni level 10 mtarajiwa. Eternal oye. Mimi nataka usikie hivi. Nafanikiwaje? Moja, ni vizuri kuwa na hamu ya kufanikiwa. Mtu ili ufanikiwe lazima uunde kitu, hamu. Hamu ya kufanikiwa. Iuunde ndani. Hamu inachochea nini? Inaichochea ile ndoto yako au yale maono yako. Maono maana yake ni nini? Ni ule uwezo wa kuona mbali zaidi kuliko wengine wanavyokuona na wanavyokutazama na unavyojiona kwa wakati huo. Hata ukisema nitakuwa hivi, watu wanashangaa. Nilikuwa namwangalia mwalimu akionyesha hapo trip, nikasema hakika Mungu bado ni mzuri siku zote. Sasa yawezekana kuna watu kama wangewaambia hivi, nilikuwa naona msosi unapigwa pale, mlenda na nani pale, mitu imefungua masheti imeweka na jasho la kutosha.
Kama angeweza kuambia muda huo watu kwamba kuna siku nitakuwa nimetinga suti, nimening'iniza na tai, alafu naongea mbele za watu, wasingekubali. Lakini jicho lake lingekuwa linaona hayo. Hayo yanaitwa maono, uwezo wa kuona wapi? Mbali. Kwa hiyo unapokuwa na hamu, inakuchochea, inakuongezea ndoto yako kuifikia. Hiyo hamu inakufanya usichoke, kwa sababu una hamu ya kuyataka mafanikio. Cha pili, nia ya kufanikiwa. Tunaposema nia ya kufanikiwa, usipokuwa nayo, nikawa tuna hamu ila nia haipo, nisahau kufanikiwa. Kwa nini? Mungu wa mbinguni aliyetuumba anaangalia nia uliyo nayo kutoka moyoni. Samahani ambaye nitakukosea. Anazungumza Ayubu 22:28. Anasema kila neno utakalokusudia moyoni mwako atalithibitisha, na mwanzo wa njia zako ataziangazia. Sasa kile ambacho umekusudia, ile nia ya ndani, hicho ndo Mungu anataka akithibitishe kwenye maisha yako. Je, wewe umekusudia nini? Je, umelizika na hapo ulipo? Tumemsikia mwalimu anasema alikuwa anapata 600,000 ya mshahara. Mimi leo 600,000 naiona kama ni matumizi ya dakika kadhaa ya mafuta ya gari. Lakini buku kipindi hicho ilikuwa inatosha kulisha mji wangu. Sasa nikitafakari 600,000 alikuwa anaitamka, hapo alikuwa hajaoa. Je, hapo ulipo umelizika? Sasa nia unapoiunda ndani itakusaidia. Kwanza itakupa sababu kwa nini unataka kufanikiwa, sababu gani? Lakini itakutafutia jambo ambalo unalichukia kwenye maisha yako. Kama Macha alikuwa anauchukia sana umasikini, na alikuwa na sababu kwa nini anataka kufanikiwa. Ile nia ilikuwa inatibuka na Mungu akaiona. Mwisho niseme hatua. Unaweza ukawa na hamu, lakini pia ukawa na nia, ukawa mzito wa kuchukua hatua. Na hapo watu wengi huwa wanafeli. Wanaweza kukutana na kila aina ya fursa, lakini hawawezi kuchukua hatua mapema. Wanakuwa wanasita sita. Roho ya kusita ni Ibilisi, maana yeye ni mshindi wa siku zote, na saa zote anakuonyesha subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, huku unaelekea wapi? Kuwa fukara. Lazima ufike mahala uweke maamuzi ya kuchukua hatua. Macha nisingechukua hatua leo nisingekuwa hivi. Kama kuna mtu ananipata, punga mkono namna hii.
Ebana wote.
Nipunga mkono namna hii. Rudi nyuma kidogo, tukutane hewani. Wa mimi namaliza kwa kusema hivi. Wewe mgeni uliyesikiliza leo, chukua hatua. Baada ya kuchukua hatua, chapa kazi. Hakuna mafanikio yatakuja kama umekaa. Mafanikio yatakuja utakapochukua hatua. Ingiza vitendo vya kuchapa kazi. Nakupa ushahidi kwamba Mungu anapenda anayechapa kazi, hampendi anayekaa. Nakupa ushahidi, kama unaandika kasome nyumbani kwako. Mithali 13:6 anasema afanyaye kazi kwa mkono mlegevu ataupata umaskini wa kumtosha, bali afanyaye kazi kwa bidii mkono wake utamtajirisha. Lakini pia ushahidi wa neno lingine, Timotheo wa pili 2:15 anasema hivi, jitahidi kujionyesha ya kwamba wewe ni mtendakazi pamoja na Mungu, ukilitumia kwa halali neno la kweli, wala usiwe na maneno ya kutaya, yani ya visingizio singizio. Isingekuwa hivi ningefanya hivi, isingekuwa hivi ingekuwa hivi. Mungu hataki hivyo. Anasema ujionyeshe mahala ulipo. Mimi namshukuru Mungu, hawa viongozi wangu wa mamlaka ananijua nilivyokuja, alikuwa ananitazama, maana ndio topu.
Alikuwa naona na maisha yangu alivyokuwa, lakini nimeonyesha kwamba kwa kweli ninafanya kazi. Mwambie jirani yako kazi. Mwambie kazi. Namaliza kwa kusema yote hayo sasa ukiyajumlisha, mpe nafasi Mungu iwe namba moja.
Piga makofi ya mwisho ya kumalizia.
Nikuombe sasa, wakati unasimama, nataka tu nikuachie kusimama maisha yako yote. Usijaribu kabisa kufanya mambo mawili haya duniani. Jambo la kwanza, usijaribu kumdharau mtu wa aina yoyote, awe anatembea anaokota mkate kwenye jalala. Kama unacho mpe, kama hauna mwambie Mungu, mpe huyu riziki kama ulivyonijalia mimi. Usijaribu kucheka, kwa sababu si kesho ya huyo mtu iko kwenye mikono ya Mungu. Unavyomuona leo sivyo utakavyomuona kesho. La pili, katika maisha weka haya, mwana Arusha, Mtanzania mwenzangu, usijaribu kabisa kujidharau. Acha wengine wakudharau na kukupuuza. Hata ukifika kwenye kikao wainuke wasambae, hata ukiwapa mkono wako warudishe nyuma. Wewe usithubutu kujidharau. Siku zote wewe jione wewe ni wa thamani. Siku zote wewe ona kwamba mimi naweza. Siku zote ona mimi ni dhahabu, kwa maana kesho yako, heshima yako watakufuata wenyewe. Tusimame.